This is my legacy. Alichokisema Ateya ndicho ambacho pia kimeangaziwa kwenye gazeti hili la The Standard, kilichopewa kipaumbele taarifa kuu aliyozungumza jana Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa ni sherehe za Madaraka Day ya mwisho kabisa katika uongozi wake, lakini akaamua ku highlight mambo mengi ambayo aliyafanya. Sasa sikia baadhi ya mambo ambayo aliyafanya na Standard wamechapisha kwamba wakati akichukua uongozi 2013 kulikuwepo na Wakenya milioni 4.4 pekee ambao walikuwa wamejisajili na NHIF, lakini hadi kufikia sasa unaambiwa kuna takriban Wakenya milioni 17.1 ambao wako kwa mpango wa NHIF. Anakwambia, gazeti linakwambia kwamba hiyo ni 400% imeongezeka asilimia 400. Walikuwepo tu Wakenya ngapi? Milioni 4.4, lakini sasa hivi tunapozungumza wapo Wakenya milioni 17.1. Sikia, barabara zimetengenezwa nyingi tu, angalau kuna takriban barabara kilomita 3,000 ambazo zimetengenezwa vizuri. Alafu kuna Wakenya wengi ambao sasa hivi wanapata maji, eti Wakenya milioni 13, takriban Wakenya milioni 13 ambao hawakuwa na maji safi, sasa hivi wana maji safi. Hizo taarifa kikamilifu zipo katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Ukurasa wa 5, kila siku huwa tunalia kuhusu deni, tunalia kuhusu deni, lakini rais alizungumza kuhusu deni. Akasemaje kuhusu hili deni la kitaifa? Debt has allowed country to grow faster, says Uhuru. Taifa limenawiri na kuimarika haraka haraka kufuatia kuwepo kwa hili deni la kitaifa. Kwa msilalamike sana. Wacha niwakimbize ukurasa wa 19 gazeti la The Standard. Hapo kuna taarifa ambazo kidogo pia zitawafaa kuhusu siasa. Wetangula's move shocks. Wetangula's move shows lack of faith in his alliance, say rivals. Wajua sasa Wetangula amesema bado atawania useneta. Sasa wale wanauliza mbona bado anataka kuwania useneta ilhali tunajua huku kwa Kenya Kwanza tayari ana nafasi yake maalum ambayo ametengewa. Ina maana kwamba ati haamini kwamba Kenya Kwanza itatoa uongozi? Okay, ni watu tu wanazungumza. Kwani ni vibaya yeye kuwania? Anaweza akawania tu. Kenya Kwanza ikitoa uongozi apewe nafasi yake, huku kwingine atafutwe seneta. Okay, hao ni rivals kulingana na gazeti hili la The Standard. Nimalizie na ukurasa wa 23. Sikia. Judge dismisses two brothers claim to property owned by grandfather kule Eldoret. Ndugu wawili wamejikusanya wakaenda mahakamani. Wanaenda wanasema hapana, sisi tunataka mali yetu ambayo babu yetu yuko nayo, kwa sababu hii mali iliwachwa na baba yetu. Jaji amewaambia no, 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 no. Your father died na hakuacha chochote.
Nilikwambia aliamua, atasema mwenyewe nimefanya, nimefanya. Hapa ndio unaona anaenda kweli. Amesema barabara ametengeneza. Amesema stima wa Kenya wamepata. Amesema elimu amepiga hatua. Uchumi anasema ameimarisha. Afya anasema ameimarisha. Si mimi, si Melody, ni Rais Uhuru Kenyatta. Amesema amefanya. Hata kama mtaki kusema amefanya, amefanya. Alikuwa na post kidogo akasema, mm, mm, alafu wengine wanasema mm, mm, alafu wengine wanaongea mbaya. Mm, mm. Anaitwa kijana wa Jomo. Mama Elachi sema kijana wa Jomo. Yes, ndio huyo. Ukurasa wa pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ni taarifa za Madaraka Day. Mengine Melody ataweza kwa highlight kwenye gazeti la Standard, pengine nao wamechukua angle tofauti. Lakini kuna taarifa ambazo nataka tuzimulike kiundani. Ukurasa wa 13 Daily Nation wamechapisha picha na sura za wale ambao EACC, tume ya kupambana na ufisadi na maadili, imechapisha ikasema hawa bado wana kesi, maadili yao bado tunachunguza, kuna eti vile vile. Lakini shockingly wengi wao tayari washapitishwa na IEBC, wako debeni. Angalia sura zao utawaona. Yes, si mimi nikwambie nani na nani, wako wengi, lakini sura zao zimechapishwa. Wengine ni magavana ambao wamemaliza 10 years, wengine ni magavana wanaotafuta sasa, wengine ni wabunge, maseneta, si women rep, wote wameorodheshwa ukurasa wa 13 gazeti la Daily Nation. Ukurasa wa 12 gazeti la Daily Nation kuna taarifa ambazo niliona kwamba siwezi nikaacha hizi taarifa. Ukurasa wa 12 ni taarifa kuhusu nani? Kuhusiana na transition. Karanja Kibicho, PS Wa Interior Karanja Kibicho amesema tayari kuna kikosi maalum kimeanza kupanga mikakati ya transition, kwamba kutakuwa na smooth transition, handing over of power, mradi tu election iwe ya amani. Anasema Karanja Kibicho. Soma ukurasa wa 12 ujue ni kikosi kipi hiki ambacho kimepewa mamlaka. Na namalizia na taarifa njema kwamba kuna yule msichana, yule mwanafunzi Evelyn Wairimu aliyechukua bango akaenda barabarani akiomba watu, tafadhali nisaidieni na karo nirudi shuleni, msichana wa kidato cha tatu. Ah, Wakenya jamani, kongole, mjipigie makofi manake mna roho ya utu. Amepata wahisani wakamchangia
Sana na Ruto. Taifa Leo, kichwa kuu, Uhuru amalizana na Ruto.
Luwere.
Utamu wa Taifa Leo ni dondoo ukurasa wa 9. Atea. Aliyehepa familia yake kwa miaka 20 arudi, lakini afukuzwa kama mbwa koko.
Oi, sasa aende wapi?
Usiseme woi. Ukisoma hiyo story, huyu jamaa alikuwa ameona, alikuwa na watoto. Mungu akamjalia akapata kazi nzuri. Akaamua kuoa bibi mwingine ambaye wameishi naye akiwa na hiyo kazi nzuri. Miaka 20 kazi imeharibika. Amekumbuka, we, ule wangu mwenye alinivumilia kabla nipate kazi, atanivumilia tena baada ya kupoteza kazi.
Si hata kijana mpotevu alirudi.
Juu amezoea shida. Ule wangu alizoea shida. Alikuwa na mimi wakati sikuwa na kakitu. Kwa hiyo sasa sina kakitu, atanipokea tena.
Wampokee tu Melody.
Hapana, wasimpokee.
Wamsamehe.